Kwa siku ya pili mtawalia, zaidi ya marais na wakuu wa mataifa 50 ya Afrika wanahudhuria kongamano kati ya China na mataifa ya bara la Afrika. Lengo kuu likiwa kuimarisha ushirikiano kati ya China na bara la Afrika katika sekta mbalimbali kama vile miundombinu, kilimo, madini na kawi. Rais William Ruto ambaye anatumia fursa hiyo kuhakikisha kuwa ushirikiano kati ya Kenya na China unazidi kuimarika na vilevile kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga miongoni mwa marais wa Afrika katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa AU, akiwaambia wajumbe waliokongamana kuwa ushirikiano huo tayari umeanza kuzaa matunda, kwani uchumi wa Afrika umeanza kubadilika kwa kiwango kikubwa.
Cooperation between Africa and China under the FOCAC framework is doing the best it can and actually yielding results. It is critical to also appreciate that Belt and Road Initiative's full promise has been severely undermined by major threats, key among them being severe global pandemics, shocks and wars, and an unjust international financial system, and climate change.
Rais Ruto akisema kuwa kukamilika kwa miradi zaidi kama vile reli ya kisasa kutachangia pakubwa katika kuunganisha maziwa makuu na kupunguza gharama ya usafiri barabarani.
We therefore fully appreciate the promise of the Belt and Road Initiative to transform Africa through road, rail, and air connectivity and other infrastructures, thereby unlocking the vast potential for intra-Africa trade from its present low level of 15% and to facilitate the actualization of the Africa Continental Free Trade Area.
Rais ambaye tayari amekutana na Rais wa China Xi Jinping amesema kuwa taifa hilo limekuwa mshirika mkubwa wa Kenya hasa katika masuala ya kilimo, miundombinu na teknolojia ambayo imekuwa ya msaada kwa raia wa Kenya.
In Kenya, for example, we have, with the support and funding of China under BRI, completed 600 kilometers of standard gauge railway. We have completed phase one of Lamu Port. We have also completed a modern oil terminal in the port city of Mombasa, the expressway, and we have also completed thousands of kilometers of road connecting rural to urban Kenya, farms to markets, and transporting raw materials to manufacturing industries.
Na japo baadhi ya marais wa Afrika wameafikiana kushirikiana na Uchina katika sekta mbalimbali, Rais Ruto anaamini kuwa bado kuna haja ya kuimarisha ushirikiano huo haswa katika kuimarisha hali ya usalama katika baadhi ya mataifa ya Afrika. Victor Kayanda, Undugu TV.